Yesu Kristo. Sinodi Musoma. Naomba niwasilishe pia tathmini ya matokeo ya mitihani ya wanafunzi wa kidato cha pili shule za jimbo na ambayo ilifanyika pia mwezi Julai. Ushiriki, shule zilizoshiriki ni 7 kati ya 9, sawa na asilimia 77.8, na idadi ya watahiniwa ilikuwa ni 493, ambapo wasichana walikuwa 344 sawa na asilimia 69.8 na wavulana walikuwa 149 sawa na asilimia. Wanafunzi waliopata daraja la kwanza division 1 jumla walikuwa 330 kati ya 493 ambaye ni asilimia 66.9. Kati yao wavulana walikuwa 266 kati ya 344 ambaye ni asilimia 77.3, na wavulana walikuwa ni 64 kati ya 149 ambaye ni asilimia 42.9. Wanafunzi waliopata daraja la pili division 2 wasichana walikuwa ni 51 kati ya 344 sawa na asilimia 14.8, na wavulana walikuwa ni 39 kati ya 149 sawa na asilimia 26.2, na jumla walikuwa ni 90 kati ya 493 ambaye ni sawa na asilimia 18.3. Wanafunzi waliopata daraja la kwanza na la pili ambalo ndio lengo la shule zetu katika jimbo, wasichana walikuwa 317 kati ya 344 sawa na asilimia 92.2, na wavulana walikuwa 103 kati ya 149 sawa na asilimia 69.1. Jumla walikuwa wanafunzi 420 kati ya 493 sawa na asilimia 85. Wanafunzi ambao hawakufikia lengo kwa maana ya kupata daraja la tatu na la nne walikuwa jumla 73 kati ya 493, asilimia 14.8. Kati yao wasichana walikuwa 27 kati ya 344, asilimia 7.8, na wavulana walikuwa 46 kati ya 149, asilimia 30.9. Kwa hali hiyo asilimia 14.8 ya watahiniwa wote ndio ambao hawakufikia lengo. Tunatoa wito kwenye shule moja moja waweze kuwasaidia kwa kuweka utaratibu na mikakati mbalimbali ya kufikia malengo kulingana na mazingira ya kila shule. Aidha, tunawapongeza sana shule za KOWAK na Kitenga kwa kufikia malengo, na pia tunawapongeza uongozi wa shule, walimu, watumishi wasio walimu na watahiniwa wenyewe kwa matokeo haya. Naomba kuwasilisha kwenu tena matokeo ya kidato cha 4 kwa mitihani ya shule za jimbo ambayo ilifanyika pia mwezi Julai mwaka 2023. Ushiriki, shule zilizoshiriki ni 7 kati ya shule 9 sawa na asilimia 77.8. Idadi ya watahiniwa ilikuwa ni 433 ambapo wasichana walikuwa 314 sawa na asilimia 72.5 na wavulana walikuwa 119 sawa na asilimia 27.5. Wanafunzi waliopata daraja la kwanza division 1, wasichana walikuwa ni 179 kati ya 314 ambaye ni asilimia 57. Wavulana walikuwa ni 42 kati ya 119, asilimia 35.3, na jumla walikuwa 221 kati ya 433 sawa na asilimia 51. Wanafunzi waliopata daraja la pili division 2, wasichana walikuwa ni 92 kati ya 314 sawa na asilimia 29.3. Wavulana walikuwa ni 45 kati ya 119 sawa na asilimia 37.8. Jumla walikuwa ni 137 kati ya 433 sawa na asilimia 31.6. Wanafunzi waliopata daraja la kwanza na la pili kwa maana ya kufikisha lengo la shule zetu katika jimbo, wasichana walikuwa 271 kati ya 314 sawa na asilimia 86.3. Wavulana walikuwa ni 87 kati ya 119, asilimia 73.1, na jumla walikuwa ni 358 kati ya 433 ambaye ni asilimia 82.7. Wanafunzi ambao walipata division 3 na division 4 ambao hawakufikia lengo la shule zetu katika jimbo, Wasichana walikuwa ni 43 kati ya 314, asilimia 7.8, na wavulana walikuwa ni 31 kati ya 119, asilimia 26.9, na jumla walikuwa ni 74 kati ya 433, sawa na asilimia 17.2. Kwa hiyo asilimia 17.2 ya watahiniwa ambao hawakufikia lengo wasaidiwe na shule ziweke kuweka utaratibu wa kuyafikia malengo kulingana na mazingira ya kila shule. Hata hivyo, shule zote zina wanafunzi waliopata daraja la 3 na baadhi ya shule zina wanafunzi wanaopata daraja la 4. Tunaomba kila uongozi wa shule uweke jitihada za kuondokana na hayo madaraja mawili, daraja la 3 na daraja la 4, ili tuweze kwenda na lengo la shule zetu katika jimbo. Aidha, tunawapongeza uongozi wa shule, walimu, watumishi wasio walimu na watahiniwa wenyewe kwa matokeo haya. Mwisho, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya idara ya elimu kuwashukuru wale wote waliohusika katika maandalizi ya mitihani, tukianzia utungaji, kutathmini aina ya mitihani, lakini pia walimu katika usimamizi na usahihishaji na hatimaye kuweza kutoa matokeo haya. Lakini pia naomba nitoe wito kwa shule ambazo hazikushiriki katika mitihani hii na kuwakumbusha kwamba hili lilikuwa ni azimio letu katika mkutano wa wadau wa elimu mwaka jana, kwamba mbali na uwepo wa mitihani mingine inayoongozwa na taasisi zingine, basi sisi kama Jimbo Katoliki la Musoma kupitia idara ya elimu lazima tuwe na utaratibu wa kutathmini shule zetu maendeleo yake kabla hawajafikia kwenye mitihani ya kitaifa. Na mwisho kabisa, nipende kuchukua fursa hii kuwaomba uongozi wa shule, kila shule kwa namna ya pekee, kuwaandaa watoto wetu wanafunzi katika shule zetu katika maandalizi ya mitihani ya kitaifa inayokuja, ili waweze kufanya vizuri zaidi ya hiki ambacho wamekifanya. Mungu atubariki sote. Asanteni kunisikiliza. Naomba kuwasilisha.